Naam, karibu sana asubuhi ya leo ikiwa ni tarehe ya 3 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2022. Tutazame yaliyoandikwa kwenye vichwa vya habari vya magazeti ndani ya Uhondo TV. Hii ni Uhondo Magazetini kwa uzuri kabisa, tukitazama yale ambayo yamepewa nafasi na kuandikwa kwenye vichwa vya habari vya magazeti. Na hapa nalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika mgao wa maji, waziri mkuu aingilia kati. Utakuta taarifa hii katika ukurasa wa pili. Mpina akomaa Trab na Trati, bunge lataka hatua serikalini, ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Agiza wafugaji waondoke Liwale, habari katika ukurasa wa 3. Maji ya bahari yavamia makazi, ni kuhusiana na taarifa ya waziri mkuu kuagiza wafugaji kuondoka Liwale, ukurasa wa 3. Taarifa hii utakuta kama ambavyo imeandikwa. Kikosi kazi chaibua neno uchaguzi wa rais, limeandika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Baada ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sasa nigeukie gazeti jingine ambalo niko nalo asubuhi ya leo kutazama kile ambacho kimeandikwa. Tazama gazeti la Mwananchi kutazama kile ambacho kimeandikwa siku ya leo. Lenyewe limeandika polisi yajibu mapigo, yafunguka madai ya maslahi duni kwa askari, yatoa onyo kali wenye madai waibua mapya, limeandika gazeti la Mwananchi. Maagizo ya Majaliwa mwiba da, limeandika gazeti la Mwananchi. Mikopo wanafunzi elimu ya juu hali bado tete nchini, limeandika gazeti hili kwa uzuri kabisa, likiwa limeandika MCL Vodacom waje na habari ziendelee, ukurasa wa 4. Habari nyingine, mpango kazi nishati safi kupikia waiva. Jarida la Uchumi utakuta limeandika katika ukurasa wa 5, serikali ya waonya wanaokwamisha wawekezaji nchini, limeandika gazeti la Mwananchi kwa uzuri kabisa taarifa hiyo kwa siku ya leo. Sasa nigeukie gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika serikali yavalia njuga ya tatizo la maji da, habari katika ukurasa wa 4. Imeandika Rais Samia atoa China kukutana na Xi leo. Sheria ya ulinzi taarifa binafsi kuchochea uwekezaji, habari katika ukurasa wa 2. Miradi 621 skimu 4610 zaboresha huduma ya maji, habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Limeandika Dr. Mwinyi asema nitasimamia maridhiano ya kisiasa, ukurasa wa 7. Mpango wa himiza miundombinu kukuza biashara Afrika, ukurasa wa 7 pia ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Kijana atozwa faini milioni 10 kujifanya Rais Samia. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Bodaboda auawa akifukuza majambazi. Bwana hatari, katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Sasa nigeukie gazeti jingine ambalo niko nalo. Sasa nitazame gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika serikali yawapa kibano polisi ndani ya siku 14 ni baada ya kutibuliwa na mauaji ya watu 12, mawaziri watoa maagizo mazito, limeandika gazeti hili. Habari nyingine utakuta katika ukurasa wa 4 pia, kama ambavyo ilivyo taarifa hii ya serikali kuwapa kibano polisi, limeandika serikali pia yajidhatiti dhidi ya ugonjwa wa Ebola, ukurasa wa 4, habari za serikali hizo. Rais Samia ziarani nchini China, limeandika jela kutumia vibaya jina la rais, ukurasa wa 4 gazeti la Majira. TAKUKURU yabaini wagonjwa hewa wa VVU Muheza, ukurasa wa 3 gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndivyo ambavyo limeandika taarifa hii. Na hili ni gazeti la Majira likiwa limeandika hivyo taarifa zake kwa uzuri kabisa siku ya leo. Mimi naenda kutazama vichwa mbalimbali vya habari katika magazeti mbalimbali kama ambavyo yameweza kuandikwa. Sasa nigeukie gazeti la Uhuru kweli daima, lenyewe limeandika bunge la baini kasoro mikopo ya wanawake wenye ulemavu, pia limeandika hivyo. Majaliwa atoa siku 14 maagizo kutekelezwa, uhaba wa maji da, ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima. Rais Samia ziarani China, ukurasa wa 4 pia ndani ya gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Dr. Mpango afichua mataifa ya Afrika yanavyoweza kunufaika, ukurasa wa 3. Rais Mwinyi aeleza mbinu ya upunguzaji hewa ukaa, limeandika hivyo. CCM CPC vyaahidi ushirikiano thabiti, ukurasa wa 6, limeandika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Kashfa watumishi 12 idara ya uhamiaji, ukurasa wa 3 imeandika hivyo. Uhakiki mali mawaziri makatibu wakuu waja, ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Uhuru ukweli daima.
Hivyo ndivyo ambavyo gazeti la Uhuru kweli daima limeweza kuandika taarifa zake kwa uzuri kabisa kunako siku ya leo. Baada ya gazeti la Uhuru kweli daima, sasa nigeukie gazeti la Tanzanite lenyewe limeandika Majaliwa atoa agizo kwa Wizara ya Maji, DAWASA azindua mradi wa maji Dar utakaozalisha lita milioni 70 kwa siku, ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Tanzanite fahari ya Tanzania. Dr. Mpango ashiriki ufunguzi wa jukwaa la uwekezaji Afrika, ukurasa wa 8. Katibu mkuu CCM balozi wa Cuba wateta Dar, ukurasa wa 8 ndani ya gazeti hili la Tanzanite fahari ya Tanzania. TMA yaeleza mafanikio ya mradi wa rada, ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili la Tanzanite fahari ya Tanzania. Baada ya hapo nigeukie gazeti la Tanzania Leo limeandika kilio cha maji, wizara DAWASA wapewa agizo zito ni kuhusu upatikanaji huduma ya maji. Majaliwa aanza kutekeleza agizo la Samia, awasha kisima cha lita milioni 70 za maji, ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Tanzania Leo. Masauni atoa siku 14 kwa jeshi la polisi Lindi, aagiza kuondolewa wafugaji Liwale, asema. Ukurasa wa 3 taarifa hii imeandikwa. Kongamano la uchumi wa bluu Novemba 8 Zanzibar, ukurasa wa 2. Rais Samia aanza ziara ya siku 3 China, ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Tanzania Leo, likiwa imeandika hivyo sauti ya Mtanzania. TAKUKURU ya baini wagonjwa hewa 313 na VVU wa VVU, bwana limeandika hivyo. Siri nzito yafichuka, chanzo ni posho 20,000, ukurasa wa 2 taarifa hii ndani ya gazeti hili la Tanzania Leo. Sasa nigeukie magazeti mengine na gazeti nyingine ambalo niko nalo hapa siku ya leo, nikiendelea kutazama vichwa hivi vya habari katika magazeti. Nitazame gazeti la Machinga lenyewe hapa limeandika Majaliwa anataka DAWASA kumaliza kero ya maji Dar, limeandika hivyo. Bashungwa aunda kamati maalum itakayotengeneza ajira ya wahitimu JKT. Chongolo asema uhusiano wa Tanzania na Cuba unaimarika kupitia urafiki wa CCM na CPC. Msajili alipua bomu NCR mageuzi kwa fukuta. Samia aendelea kufungua nchi kimataifa, limeandika gazeti la Wamachinga. Nikiachana na Wamachinga, nalo gazeti hili jingine ambalo niko nalo, gazeti la Mwanahabari kwa uzuri kabisa likiwa limeandika mradi wa maji Dar kuzalisha lita milioni 70 kwa siku. Majaliwa azindua visima vya maji Kigamboni chini ya usimamizi wa DAWASA. Bashungwa kupeleka kicheko JKT. CCM CPC kuimarisha uhusiano sekta ya afya, kilimo na elimu, imeandika hivyo. Bundi aendelea kuandama Hezri. Kamati bunge kutoridhishwa na utoaji mikopo elimu ya juu, imeandika hivyo. Ziara ya Samia China kuleta mashirikiano nyanja za siasa, uchumi na utamaduni, Mwanahabari ndivyo ambavyo limeandika. Gazeti la Tanganyika limeandika maji ni shida, familia kwa siku hununua pipa kwa shilingi 7,000 kwa mwaka ni sawa na kununua bodaboda ya shilingi milioni 2.5. Wadau wasema serikali haijaamua kukabili tatizo hilo. Kurasa wa 4. Kikosi kazi cha Rais Samia kuleta nishati safi cha muibua Heche, ukurasa wa 5 imeandika hivyo. Frank Mbunda umekuwa jiwe kuu la pembeni. Haya, utakuta mambo mengine hayo. Bei ya mafuta yazidi kushuka, wananchi waendelea kulalama, ukurasa wa 2. Siri ya fichuka kuporomoka bei ya korosho, ukurasa wa 7. Gazeti la Tanganyika, wananchi wapongeza bunge kuiweka kitimoto bodi ya mikopo. Ujenzi barabara ya lami Tabora Kigoma afikia asilimia 66. Serikali ya okoa bilioni 1.6 upasuaji moyo kwa watoto, ukurasa wa 7 ndani ya gazeti hili la Tanganyika. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti hilo. Na sasa nigeukie magazeti ambayo yameandika habari za michezo pamoja na burudani siku ya leo kwa uzuri kabisa, nikiwa natazama kile ambacho kimeandikwa kunako upande wa michezo pamoja na burudani. Sasa nigeukie magazeti haya kwa upande wa michezo, na tayari nalo gazeti la Sport Extra leo Alhamisi limeandika bosi Yanga ampa ujanja Nabi, Yanga yatembeza boli kwa Mkapa, Waarabu wakaza, Nabi amtaja Aziz Ki, kisa Afrika, Mourinho apiga hodi FIFA, Mgunda itaka rekodi Simba azichambua dakika 540 za moto, imeandika Okra amenoga Simba, Mgunda anika ufundi wake. Sport Extra ni uhondo tu leo Alhamisi limeandika hivyo. England yaweka rekodi UEFA, limeandika hivyo. Gazeti la Sport Extra ni uhondo tu. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika Kanuti ampa jeuri Mgunda, striker aanika kila kitu, asema sio kawaida yake. Marudiano Yanga milioni 600 rasmi mezani, limeandika gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. KMC ina siku 10 kwa Geita.
Waungana mzuka mwingi, mchongo wa Ten Hag huu hapa, limeandika gazeti hili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Na hivyo ndivyo ambavyo nafika tamati katika utazama yaliyoandikwa kwenye vichwa vya habari vya magazeti kunako kurasa za mbele siku ya leo. Na hii ni Uhondo Magazetini kupitia Uhondo TV. Endelea kufuatilia taarifa mbalimbali ambazo zinajiri hapa hapa Uhondo TV, tutakujuza kwa uzuri kabisa. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kama ambavyo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Uhondo Magazetini, hadi kesho tena panapo majaliwa. Mimi ni Emmanuel Shazi.